Vyema, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, siku ambapo ajuza mmoja mwenye miaka 80 adai fidia kutoka kwa mumewe kwa kuishi naye kwa miaka 60, kisa na sababu amejipatia jiko lingine na vile vile amemwacha akiteseka peke yake. Je, hicho ni kigezo tosha cha ajuza huyo kupata malipo au fidia hiyo kutoka kwa mumewe? Ni miongoni tu mwa taarifa ambazo wanahabari wenzangu wameziandaa, lakini kwanza tupate vidokezo. Bunge liko njia panda. Je, watafanikiwa kupitisha miswada 28 katika siku 19 pekee? Polisi alipiga picha za uchi za msichana aliyepatikana akiwa na wenzake na mihadarati asimamishwa kazi. Naam, swadakta mtazamaji. Naam, tunanung'oa nanga na taarifa za KTN Leo ambapo hii leo mwanamke mmoja ataushangaza ulimwengu pengine na Kenya nzima, kwani bikizee mmoja mwenye umri wa miaka 80 katika kaunti ya Kitui ambaye amemtaka mumewe kumlipa kwa kuishi naye kwa miaka 60. Joyce Mutethia aliye na watoto 6 amedai kuwa mumewe ameuza mali walioitafuta pamoja kisha kuoa mke mwingine. Lakini naye mumewe amekana madai hayo na kusema kuwa hajamiliki sehemu yoyote ya ardhi kwa ushirikiano na mkewe wa kwanza. Ni Kwambua na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Ametaka kupewa ujumbe rasmi kuwa hana ushirikiano wa mali au ardhi aliyosaka na mumewe wa mwaka wa 56, na badala yake mumewe amlipe kwa miaka aliyodumu walipoishi kama mume na mke, na hivyo ataweza kujikimu kimaisha.
Naamua nirudishwe kichaka changu, ikiwa sikurudishwe kichaka changu, ikiwa nilikuwa mfanyikazi kwa bwanangu, anilive miaka hiyo yote, nende nikanunue mahali pengine.
Alisema haya kutokana na ghadhabu aliyopata baada ya duka lililokuwa anajengewa na wanawe angalau kujipa mapato kubomolewa. Kumbukumbu za muda walipoana zikiwa akilini mwake kama tukio la jana.
Na tangu niolewe, sisi hatukuwa na kichaka, tulikuwa tukilala kwa mti.
Basi nafasi ikituruhusu tutachukua picha hiyo tena kwa sababu kuna utata, lakini moja kwa moja tunakwenda kwa sehemu ya kauli yako ambapo tunakuuliza, je, Bi Joyce Mutethia anastahili kulipwa fidia na mumewe kutokana na kuishi naye kwa miaka 60 na zaidi? Je, Joyce Mutethia anastahili kulipwa fidia na mumewe kutokana na kuishi naye na masaibu aliyopitia mikononi mwake? Ndio sehemu yetu ya kauli yako, ambapo tuma maoni kwa nambari 22155 22155 au ujumbe mfupi. Hashtag yetu ni malipo ya ndoa, hashtag ni malipo ya ndoa. Alafu kwa muda usio mrefu tutaweza kukusomea baadhi ya kauli zenu. Katika taarifa nyingine, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewalaumu wazazi kwa utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa miongoni mwa wanafunzi. Kaimenyi amesema kuwa wazazi wameshindwa kuzungumza na watoto wao kuhusu maadili mema. Waziri amezungumza wakati ambapo Kenya imeshuhudia matukio ya ukosefu wa nidhamu ikiwemo mkasa wa moto wa shule ya upili ya Step Joy Boys ambapo baadhi ya mabweni ziliweza kuchomwa. Mwenzangu basi Agnes Penda na taarifa zaidi.
Imekuwa wiki iliyojawa na matukio ya kuvunja moyo katika sekta nzima ya elimu. Ni wiki ambapo wanafunzi watatu waliuawa katika mkasa wa moto kwenye shule ya upili ya Step Joy Boys. Wanafunzi wawili walifariki papo hapo huku mwingine mmoja akifariki wakati akitibiwa katika hospitali ya Tigoni. Ni wiki ambapo pia wanafunzi 35 walinaswa wakivuta bangi, kunywa pombe na kufanya mapenzi kwenye gari walilokodisha punde baada ya kufunga shule. Kisa hiki bila shaka kinafichua ukweli kwamba viwango vya nidhamu vimeshuka miongoni mwa wanafunzi. Ndilo swala alilozungumzia Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi katika sherehe ya kuhitimu kwa mahafali wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
So I want to appeal to our parents. I'm one of them. Let us not be described as absentee parents, particularly fathers. We must be seen to be responsible and take care of our children.
Lakini wakulaumiwa kulingana na Waziri Kaimenyi sio Wizara ya Elimu ama mwalimu darasani, bali ni mzazi anayekosa kuzungumza na mwanawe na kuhakikisha anafuata maadili yafaayo.
So some of us are too busy making money, making chapaa, without caring to follow, to find out what our children are doing.
Wazazi hasa wa kiume wamelaumiwa zaidi kwa kutokuwa na muda wa kuketi na watoto wao na badala yake kuwa mbioni kutafuta hela na kuyasahau masuala muhimu yanayofaa kufanywa na wazazi. Majukumu mengine kulingana na waziri yameachiwa mwalimu ambaye ana majukumu mengi tayari kimasomo. Kwa sasa serikali inazuilia wanafunzi kadhaa katika vituo vya polisi katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kupatikana na mihadarati, wengi wangali wa umri wa chini ya miaka 18. Agnes Penda, KTN News.
Kwenye taarifa nyingine, Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amesema polisi anayedaiwa kupiga picha za uchi za mwanafunzi kisha kuzisambaza katika mtandao ataadhibiwa vilivyo. Mwanafunzi huyu anadaiwa kuwa mmoja wa wanafunzi 35 kutoka eneo la kati mwa Kenya ambapo walifumaniwa kwenye matatu moja wakilewa, kuvuta bangi na kufanya mahaba baina yao kiholela. Picha hizo zimeendelea kuzua hisia mseto baina ya Wakenya kwenye mitandao, huku wengi wakikashifu kitengo cha polisi hao. Fatma Pole anatathmini swala hilo.
Ni swala ambalo limegonga vichwa vya habari kwa takriban siku tatu sasa, tukio la baadhi ya wanafunzi wa shule za upili kutoka maeneo ya Nyeri na Kirinyaga waliofumaniwa kwenye tendo la ndoa pamoja na kutumia mihadarati kwenye matatu walioikodi na kuacha wengi vinywa wazi. Huku maswali mengi yakiulizwa kuhusiana na mienendo na maadili ya wanafunzi katika shule zote nchini. Lakini cha kuwatua moyo zaidi ni kitendo cha wale wanaosemekana kuwa afisa wa polisi wanaodaiwa kukiuka haki za kibinadamu kwa kumpiga picha za uchi mwanafunzi mmoja walipokuwa wakitekeleza msako na kisha baadaye kuzisambaza kwenye mitandao. Picha hizo zimezua hisia kali mitandaoni, huku Wakenya wengi wakionyesha kughadhabishwa na hali hii iliyotajwa kuwa unyama na unyanyasaji. Mapema hii leo, Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amesema tayari wameanzisha uchunguzi kubaini yaliyohusika na usambazaji wa picha hizo. Aidha, Boinnet amesema polisi aliyehusika ataadhibiwa ipasavyo. Huku hayo yakijiri, takriban vijana 100 hii leo wamefanya msafara jijini Nairobi kuhamasisha Wakenya kulinda haki za wanafunzi nchini. Kampeni hiyo iliyopewa kauli mbiu ya ficha uchi inanuia kuwanunulia wanafunzi sare za shule.
One, I want to challenge young people that there are roles that we can play, and we've started. So we need so many other young people to take positive roles in shaping our society. And that is now stepping forward and making sure everything is right. There are wrongs that have been there for a long time, and if we assume them, they'll be there for a long time.
We don't say that it's good to abuse drugs and getting involved in deviant behavior, but we're saying that stripping a pupil, a student, be it in high school, be it in primary school, is not a good thing, and that is our campaign, and we are going to stand with it until the end.
When you restore a dignity of a child, you not only invest in our own dignity, but you also invest in our own future.
Ingawa ni muhimu kukuza na kufunza maadili mema, vijana hao wameshinikiza kuwa ni muhimu zaidi kufanya hivyo bila kukiuka haki za binadamu. Fatma Pole, KTN News.
Mtazamaji, huenda bunge la 11 likavunjiliwa mbali iwapo hawatapitisha jumla ya miswada 28 chini ya siku 19 kuanzia leo. Walichosalia nacho kwa sasa ni haraka ya kupitisha miswada au kuongeza muda wa kujadili na kupitisha miswada hiyo angalau kwa kipindi cha mwaka mmoja. Je, kati ya mtazamo hii ni upi ambao bunge litauchukua na je, athari yake ni ipi? Francis Mtalaki analidadisi swala hili kwa kina.
Miswada ni 28, siku zilizosalia ni 19 kwa bunge kujadili na kupitisha miswada hiyo, la sivyo bunge la 11 huenda likakodolea macho kuvunjiliwa mbali. Kulingana na wakili Harun Ndubi, haraka haraka hii na kutapatapa kwa bunge kumesababishwa na kuzembea kazini kwa wanasheria hawa.
Maoni yangu ni kwamba bunge limezembea na kwa wakati mwingine limetelekeza kufanya kazi kwa vile limezingatia kupitisha sheria au kuzungumzia hoja ambazo hazikuwa za umuhimu wala za haraka.
Anasisitiza kuwa bunge pindi tu walipoanza shughuli zao walipaswa kutoa taratibu ya mswada kabla ya chungu hiki kufikia hapa, ambapo hata mwelekeo na afueni ya kupenya ni chini mno. Je, alaumiwe nani?
Yule ambaye ndio kiongozi wa wengi bungeni katika National Assembly na mwanasheria mkuu na vile vile ile kamati ama commission ya kuangalia utekelezaji wa sheria wa katiba, vile vile ile kamati ya Nyachae, na wao vile vile wamezembea kazi kwa sababu wangetengeneza ratiba hapo awali.
Kwa kusema hivi haimaanishi kuwa wabunge wa bunge la 11 wapo nje, kwani wao pia wana uwezo wa kufikisha mswada wowote bungeni kujadiliwa na kisha kupitishwa au kukataliwa. Ipo karata ya kisiasa ambayo wakili Ndubi anadai inatokana na baadhi ya miswada kama vile mswada wa ardhi, rasilimali na upatikanaji wa haki.
Supposed to pass. You can see where they are about the Bill of Rights. Tunajua kwamba kuna wengi ambao wako wakuu serikalini, hata wengine wakiwa katika upinzani, ambao hawangependelea kwamba miswada ile iangaliwe na ipitishwe kwa mujibu wa kunufai wananchi.
Walichosalia nacho sasa bunge la 11 ni kuongeza muda wa kuwarai thuluthi mbili kati yao kupitisha hoja, au Mkenya yeyote anaweza kuelekea mahakamani akitaka mahakama kuishurutisha bunge kupitisha miswada hii katika kipindi kitakachotolewa.
Kwa hivyo mahakama ikiweka ule muda ikiutaja, basi hiyo ni njia moja. Na ya pili ambayo nilitangulia kusema ya kwanza ni kwamba wanaweza kuongeza muda.
Maji yakizidi unga hapa, basi Rais Uhuru Kenyatta hana budi ila kuvunja bunge la 11 kwa kukosa kutekeleza majukumu. Wanapokodolea macho kuongeza muda huu, wakili Ndubi anatoa hatari na mtazamo ambayo pia huenda ukaiweka miswada hii katika mizani.
Ikiongezwa mwaka mmoja na wasipitishe zile sheria sasa hivi, utapata kwamba tunakaribia wakati wa kupiga kura za mwaka wa 2017, na hivyo hizo sheria huenda zikaathiriwa.
Francis Mtalaki, KTN News.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC sasa imetoa tahadhari dhidi ya ukabila ambao umekithiri katika vyuo vikuu na taasisi za masomo humu nchini. Mwenyekiti wa tume hiyo Francis Ole Kaparo amesema kuwa anafadhaishwa mno na jinsi ukabila unavyochangia ghasia kwenye taasisi za elimu ya juu. John Juma na maelezo zaidi.
Kwenye warsha mjini Mombasa inayoleta pamoja Tume ya Uwiano wa Taifa NCIC pamoja na kamati za bunge kuhusu utangamano na ugavi humu nchini, mwenyekiti wa NCIC Francis Ole Kaparo ameelezea sikitiko kuwa vyuo vikuu vinadhihirisha udhaifu wa kutawaliwa kwa ukabila, hali inayopanda mbegu ya ukabila mioyoni mwa vizazi vya kesho.
Wherever the university is situated, that is where you likely will get the vice chancellor coming from. That's where you're likely going to draw most of the students from. That's where you are likely going to draw the teaching staff from and the non-teaching staff. You know, it localizes, it tribalizes.
Hakuchelea kudai kuwa zogo zinazoshuhudiwa katika baadhi ya vyuo vikuu na taasisi za masomo humu nchini zimechangiwa pakubwa na uteuzi serikalini, hisia za hapa na pale, gumzo na misimamo ya kikabila.
Eldoret University, where a community in Eldoret thinks, or some leaders of that community thinks, that because the university is situated there, then the leadership of that university must come from that university. And that is totally wrong, wrong thinking.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uwiano wa taifa Johnson Sakaja akisema suluhu sharti itafutwe kwa dharura kwa kuwa hata uajiri kazi katika serikali za kaunti unatishia kusambaratisha taifa kwa misingi ya kikabila.
We are going to institute measures that will see transfers of a lot of these people who have been hired, because our countries cannot be ethnic dens for one community.
Ukabila uliokithiri aghalabu hulaumiwa kusababisha ukosefu wa haki na usawa kwa wananchi. Akizungumza katika shule ya msingi kule Kuresoi Kusini, Naibu Rais William Ruto alitilia pondo haja ya kukabili ukabila kusudi kuleta utangamano thabiti.
We must say no to those who propagate hate in our midst. All communities, every person in Kenya is special. We must resist The temptation to be hostages of the past.
Japokuwa ukabila ni maradhi ambayo yamezonga taifa tangu jadi, kujipenyeza kwake katika taasisi za masomo ni hofu kwa wadau kwamba ni sawa na kupalilia ukabila katika siku za halafu. John Juma, KTN News, Mombasa.
Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli amewakemea vikali viongozi wanaojilimbikizia mali na kujihusisha na visa vya ufisadi, akiwaonya kuwa siku zao zinakaribia ukingoni. Badala yake, Atwoli aliwataka viongozi kuzingatia maadili na kutafuta mali zao kwa njia ya halali badala ya kutumia njia za mkato.
I want to assure Kenyans, corrupt people, corrupt government officers, corrupt political leaders, that there is somebody will definitely come. I have never said that and missed the point. There is somebody will come in this country. There is somebody will come to save Kenyans. There is, I believe, one day you can use your money, you can corrupt your way to leadership, but one day somebody will appear. Might be a young man between 40 and 50 years. Sit quietly in your comfort zones. Protect yourself using the stolen wealth. But I can assure you, something I can miss, but I'm sure it can take you how many years? And I want to warn Kenyan leadership, even parliamentarians. Most of our parliamentarians are young people this time. Very few of 40 years and above. And even in political leadership, top leadership, we are led by young people. I'm happy that they will live to see this.
Hapo kesho kutakuwa na makala maalum kuhusiana na hotuba hii ya Atwoli dhidi ya ufisadi za saa 12:30 jioni katika runinga yako ya KTN. Mawakili wa Mombasa ambao wamepanga kuandaa hoja ya kutokuwa na imani na Jaji Mkuu Willy Mutunga wakitaka kushinikizwa kuondolewa kwake afisini wamekashifiwa vikali na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho akisema kuwa analemaza juhudi za kupatikana kwa haki katika mahakama za humu nchini. Akizungumza huko Mombasa katika eneo la Junda wakati wa ufunguzi wa shule moja, Joho alisema kuwa anaunga mkono huduma za mahakama kuwafikia Wakenya wengi hasa katika maeneo ya mashinani, akitaja kuwa hatua hii itapunguza misongamano katika mahakama za humu nchini. Ni kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Kisauni Rashid Benzimba. Mawakili wa Mombasa wanamlaumu jaji mkuu kwa kukosa kuongeza mahakama na majaji zaidi katika mahakama ya Mombasa.
So mahakama pia ifate msururu huo kwamba kila maeneo, kila kaunti kuwe na mahakama na majaji wa kufanya kesi ziishi haraka haraka. So katika hali ya kuangalia kwamba ugatuzi unafanya mahakama zifunguliwe kila mahali.
Mimi namuunga mkono kwa sababu kuna vijana wetu wamejaa Shimo la Tewa, kuna wengine wameshikwa kidhuluma, lakini kesi haziendi kwa sababu majaji hakuna, makoti hakuna. Ni vyema zikiwa koti ziko wahukumiwe, ikiwa amefanya makosa afungwe, hana makosa aachiliwe. Kwa hivyo mimi naunga mkono masuala ya jaji mkuu kwamba.
Anatilia mkazo sema lazima ile taarifa yetu kuu ya awali iweze kupewa nafasi tena. Kwa hivyo natumai umetia dua hapo ulipo na kopo lako la maji uliweka hapo kando, tung'ang'ane taarifa hiyo ijitokeze hadi mwisho. Taarifa yenyewe ni hii. Bikize mmoja mwenye umri wa miaka 80 katika kaunti ya Kitui ambaye amemtaka mumewe kumlipa kwa kuishi naye kwa miaka 60. Joyce Mutethia aliye na watoto 6 amedai kuwa mumewe ameuza mali walioitafuta pamoja kisha kuoa mke mwingine. Lakini naye mumewe amekana madai hayo na kusema kuwa hajakuwa mmiliki ama hajamiliki sehemu yoyote ya ardhi kwa ushirikiano na mkewe wa kwanza. Ni kuambua na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Ametaka kupewa ujumbe rasmi kuwa hana ushirikiano wa mali au ardhi aliyosaka na mumewe wa mwaka wa 56 na badala yake mumewe amlipe kwa miaka aliyodumu walipoishi kama mume na mke, na hivyo ataweza kujikimu kimaisha.
Naamua nirudishwe kichaka changu, ikiwa sikurudishwe kichaka changu, ikiwa nilikuwa mfanyikazi kwa bwanangu, anilipe miaka hiyo yote, nende nikanunue mahali Wengine.
Alisema haya kutokana na ghadhabu aliyopata baada ya duka lililokuwa anajengewa na wanawe angalau kujipa mapato kubomolewa. Kumbukumbu za muda walipoana zikiwa akilini mwake kama tukio la jana.
Na tangu niolewe sisi hatukuwa na kichaka, tulikuwa tukilala kwa mti. Tunangojea mtu anapika, tunaingia kwa jiko na bwanangu tunalala. Tunaingiza nyasi tukalala. Mpaka nikazaa watoto 6, hatuna nyumba, hatuna kichaka. Nikizaa mtoto wa 6 ndio tumepata kichaka tukanunua na bwana wangu. Miaka hiyo yote nimekaa mpaka wa leo nikazeeka. Nataka ikiwa sina kichaka kwa mzee wangu, nataka serikali nitafutie kichaka.
Right now she is old, she cannot go back to her family. She's already old. So there is nothing like a compensation. What we want is our demolished shop to be compensated.
Yuvo anyakeka kwilikililya niw'o okoe mwitu wake, lakini onake nde kitheka kisu isu ni akaunti syakwa.
Kinachomuuma zaidi ni kuwa mumewe ameuza vipande vya ardhi walivyonunua kwa pamoja bila idhini yake au wanao. Zaidi anasema kuwa sasa amewaacha yeye na wanao wengine kisha kuoa mke wa pili. Lakini bwana huyo anadai kuwa mashamba hayo ni mali yake wala mkewe hajawahi kumiliki.
Ana niko na mtoto ako na nyele nyeupe kama mimi na ajui kama kuna kichaka kinauzwa.
Kwa sasa Timothy Kiva anaishi na mke wake wa pili ambaye ni mchanga kidogo ikilinganishwa na umri wa mkewe wa kwanza Joyce Mutethia. Hakusema mengi kwa kuwa ni kesi iliyo mahakamani. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Tapio Lukanen ameibuka mshindi wa awamu ya 7 ya msururu wa taifa wa uendeshaji magari huku akiendesha gari lake la Subaru R4 akitumia muda wa saa 1 dakika 28.36. Carl Flash Tundo alimaliza katika nafasi ya pili huku Baldev Chaga akimaliza orodha ya tatu bora.
Bingwa wa zamani wa mashindano ya magari nchini Uingereza na Ufini Tapio Laukkanen aliongoza kutoka mwanzo hadi mwisho na kutoa ushindi wake wa tatu huku awamu ya 7 ya mashindano ya magari yakikamilika mjini Machakos. Laukkanen aliendesha gari kwa kasi na kuacha madereva wa Kenya wakifuata nyuma, haswa kwenye eneo la Konza na Kapiti, licha ya kupoteza dakika 20 gari lake lilipokumbwa na tatizo la kiufundi. Huku akiendesha gari lake la Evolution 10 kwa mara ya kwanza, Carl Flash Tundo alimaliza katika nafasi ya pili baada ya upinzani mkali kutoka kwa Baldev Chaga ambaye alilazimika kuridhika na nafasi ya tatu. Chaga alimaliza sekunde 9 tu nyuma ya Tundo. Jasprit Chathe alimaliza katika nafasi ya 4 akiendesha gari lake la Evolution 10. Licha ya kumaliza katika nafasi hiyo ya 4, Jasprit anaendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa uendeshaji magari ikiwa imesalia mikono miwili pekee. Na licha ya hali ya anga, mashabiki wa mashindano ya magari walijitokeza kwa wingi katika eneo la Machakos People's Park. Lynn Wachira, KTN.
Mashindano ya mchezo wa raga ya wachezaji 7 ya Dala Sevens yaling'oa nanga hii leo katika kaunti ya Kisumu huku timu ya raga za daraja la juu zikirekodi matokeo mema. Timu ya Strathmore RFC ilipata ushindi wa alama 43 kwa nunge dhidi ya Mwamba kwenye mechi iliyoegemea upande mmoja. Kwenye mechi nyingine, mabingwa wa mkondo wa kwanza wa msururu wa raga nchini Kenya Harlequins walipata ushindi wa alama 54 kwa nunge dhidi ya Sharks. KCB walilaza Bulls kwa alama 26 kwa nunge huku Nakuru wakipata ushindi wa alama 20 kwa nunge dhidi ya Daystar. Mashindano hayo yanaandaliwa na klabu ya raga ya Kisumu ambayo inanuia kupanda daraja la mashindano ya raga mwaka huu. Fainali za mashindano hayo zitaandaliwa hapo kesho.
We have a total of 32 teams. That is Division 1 we have 12 teams, and Division 2 we have Division 1 we have 16 teams, and Division 2 we have 16 teams.
Mashindano ya kuwania ubingwa wa soka katika kaunti ya Nairobi yaliingia awamu ya muondoano Jumamosi, huku mechi 8 zikichezwa kwenye uwanja wa shule chuo cha ufundi cha Nairobi. Kwenye baadhi ya matokeo ya michuano ya Jumamosi, timu ya Gachie Silver Bullets iliadhibu timu ya Korogocho mabao 4-1. Ushindi wa kwanza wa Gachie Silver Bullets ulikuwa wa alama 5 kwa nunge dhidi ya majirani wao Gachie Friends, licha ya kuchukua uongozi kupitia bao safi kutoka kwa Jeremia Chalo Kunako dakika 17 timu ya Korogocho ilipata adhabu ya ajabu katika kipindi cha pili, huku mabao kutoka kwa Noah Masiko, Fred Waweru na Elisha Waweru yalipa Gachie Silver Bullets ushindi. Katika mechi nyingine, Dandora Youth ilifuzu kwa raundi ya robo fainali baada ya ushindi wa bao 1 dhidi ya timu ya Kaka Kuona, huko timu ya Dream Team ikisubiri hatima yake kuendelea kushiriki mashindano ya ubingwa wa Nairobi iwapo atapatikana na hatia ya vurugu na refari. Timu ya Kenpoli kwa upande mwingine ilifuzu baada ya ushindi wa alama 2-0 dhidi ya Huruma Cranes. Mashindano haya kuwania ubingwa wa kaunti ya Nairobi yataendelea hapo kesho. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo nakamilisha taarifa za spoti, lakini awali nilikuwa nimekuuliza swali, je, Bi Kizee anadai fidia kutoka mumewe wa miaka 60 anastahili kulipwa? Baadhi ya jumbe zenu hapa. Lawrence Kamanja anasema anafaa apatiwe fidia, miaka 60 ni mingi sana, sasa shazeeka, hawezi olewa tena na hawezi rudi kwa wazazi wake. Joseph Barasa anasema si halali, japokuwa waume wanastahili kuwahusisha wake wao wanapouza mali za nyumbani. Boniface Munyao anasema Bi Kizee anapaswa kulipwa. Vile vile mmoja anasema ndiyo alipo ajuza huyo, ni vizuri kuona wakongwe wakijisimamia na kutetea haki zao. Ni baadhi tu ya jumbe ambazo zimeweza kutumwa katika hashtag yetu ya fidia ya ndoa, ambapo Bi Kizee alikuwa anadai kulipwa fidia baada ya kuketi katika ndoa kwa miaka 60 kisha mumewe kuamua kwenda kumchukua mke mwingine kama kutafuta jiko dogo. Mtazamaji, basi hadi hapo kesho kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.